Acha nisipoteze muda, niende nikamfanyie huyu mjinga kile anachostahili.
Mama mdogo, umekutwa na nini? Na ulikuwa wapi? Nilikuwa nikikutafuta kwa muda mrefu. Kwani umekutwa na nini mama mdogo?
Chiku, Chiku mwanangu, nisaidie kuondoka hapa, maana kuna watu wabaya wanataka kuniua.
Mama mdogo, hakuna yeyote atakayeweza kukuua mimi nikiwa hapa pembeni yako. Sawa mama mdogo? Kwa jina la Yesu utapona.
Chiku, nisaidie kuinuka ili niweze kuondoka hapa. Nikiendelea kubaki hapa wananiua mimi, na mimi sitaki kufa.
Sasa Kisado, naomba unisikilize kwa makini na unielewe kwenye hili. Umemwona huyo binti ambaye nimemleta hapa. Kuanzia muda huu tutakuwa tunaishi naye, na maanisha siku zote tutakuwa naye hapa. Cha kuzingatia ni kuhakikisha tunamjali kama ndugu yetu, kwa sababu kila binadamu anayekuja kwenye haya maisha ya duniani anakuwa na baraka zake pamoja na mabalaa yake. Kwa hiyo mabalaa yake tuyachukue, lakini pia baraka zake tuzichukue. Na hata kama ikitokea amepata tatizo kubwa, basi liwe kama la kwetu. Mi nadhani ya kwangu ni hayo tu.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Kwa upande wangu mimi hilo wala halina shida. Mimi nitampenda, nitamjali kama ndugu yangu. Yaani nitafanya kama ulivyonijali wewe, na mimi ndio nitampenda hivyo hivyo. Kwa hiyo wala
Usijali mama mdogo, utapona sawa?
We binti, hebu achana mama yako mdogo, nimsaidie. Hili tatizo lake ni kubwa sana, akiendelea kulala hapa itafikia hatua atakufa. Hebu pisha nimchukue nimpeleke hospitalini.
Hapana Chiku, usikubali, usikubali hayo maneno anayozungumza huyo mtu, kwa sababu huyo ndo anayetaka kuniua mimi.
Kwa nini unakuwa muongo kiasi hichi? Mimi nikuue kwa sababu gani? Umenikosea nini? Wewe binti, usimsikilize mamako mdogo. Mimi nataka nimsaidie kwa sababu ya roho yangu nzuri. Ukiendelea kukaa naye hapa njiani atakufa. Hebu toka basi.
Hapa nikisema nitembee mpaka walipo nitachelewa. Mwisho wa siku binti wa watu atapata matatizo, alafu lawama zote zitaniangukia mimi. Vipi kama akimuua, damu yake itanililia sana. Hakuna namna, ngoja nitumie njia ya dharura ili niwahi kufika.
Cheupe, naomba nikuulize swali. Hivi haya matukio ya Mwadawa na Sele yataisha lini? Maana mimi binafsi yananivuruga sana. Alafu wewe uliwezaje kuishi na Sele ingawa unajua kabisa kuwa Sele ni mchawi? Yaani uliweza vipi kuishi naye kwa muda wote huu?
Mariam, ndoa inajengwa kwa vitu vikuu vitatu kwa mimi ninavyofahamu. Cha kwanza, uvumilivu, na cha pili, kuheshimu ndoa yako na kuficha siri za ndani ya ndoa, na cha tatu, kumheshimu mwenza wako na kumfichia mapungufu yake. Hayo mengine ni kuachana nayo. Kikubwa zaidi ni uzima na kumwomba Mungu aliye juu mbinguni. Basi.
Ila kweli Cheupe, umeongea vitu muhimu sana na vitu vya msingi sana. Kweli kabisa, hapa hatuna namna nyingine zaidi ya kuvumilia tu.
Sele, ukitaka kupigana vita yako, tumia akili, usitumie hasira. Sasa unavyotaka kumfanyia kitendo cha kinyama binti mdogo kama huyu, amekukosea nini? Wewe na Mwadawa vita yenu ni tofauti na huyu mtoto. Chiku, inuka tuondoke, achana na huyu Mwadawa. Twende.
Mwadawa, siku yako ya mwisho ya kuvuta pumzi hapa duniani imewadia. Kwa taarifa yako, na kurudisha kule kule ulikotokea. Ulitoka mavumbini, mavumbini na kurudisha. Sali sala yako ya mwisho, kwa sababu leo naenda kukuua.
Sina cha kupoteza. Ngoja ni mwema mdogo.
Mwadawa, nimekuleta hapa ili nikuzike. Kaburi lako litakuwa hapo hapo ulipokaa. Umenitesa sana Mwadawa, umeniumiza sana Mwadawa. Leo lazima nikupeleke jehanamu.
Kiuno changu. Kiuno. Baba, mama, shangazi, mke wangu.
Mariam! We Mariam wewe! We Mariam usikimbie. Mariam, usiondoke. Dawa ya tatizo sio kulikimbia, bali ni kupambana nalo. Sasa fanya kitu. Ingia ndani na ulete kiberiti. Tuchome hiki kiti. Maana Sele ndo kinampa jeuri.
Hivi Cheupe, unajisikia kwa unachokiongea wewe? Eh? Au maisha hayo umeyachoka? Umechoka kuishi? Unataka kufa? Yaani mimi niingie ndani kachukue kiberiti tuchome hiki kiti? Hapana. Fanya kitu kimoja. Nenda ndani kachukue kiberiti. Mimi nitakaa hapa hapa nilinde hiki kiti ili kisiondoke.
Sawa, mimi naenda kufuata kiberiti na kitazame kisije kikaondoka hapa.
Kisauti, vipi tena? Umepatwa na nini huko ndani? Mbona uko kwenye hali kama hii?
Kisado, hivi yule binti umemwona? Kwa sababu muda ule nimetoka hapa, nimeenda kumsaidia huko. Kuna mtu anataka kumfanyia kitu kibaya. Na nikamwambia kabisa arudi hapa nyumbani. Sasa cha ajabu, narudi hapa simuoni. Alafu ndani nakuta baadhi ya vitu vyangu muhimu. Yaani muhimu, nikizungumza muhimu manake namaanisha kachukua. Umemwona?
Hapana. Mimi sijamuona kabisa. Na hata kama kaja hapa nyumbani, basi mimi kanikuta nimeshaondoka tayari.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu. Sauti nimekwisha mimi. Mjinga.
Mamdogo, hatimaye tumefanikisha.
Chiku, hiki kioo cha nini? Eh? Kwa sababu hata mtu akikikuta njiani hawezi kukiokota. Sasa wewe umeniletea cha kazi gani?
Mamdogo, hiko kioo nakitumiaga Kisauti. Huwa kinamuoneshaga matukio yaliyotokea na yatakayotokea. Na vile vile kinamuongezeaga nguvu hiko. Lakini wewe mamdogo nakiona kama cha kawaida.
Chiku, ina maana zile nguvu alizonazo Kisauti amepatiwa na kioo? Na haya yote anayoyafanya kioo huwa ndo kinamuonesha, hata kuua kinaua. Sasa mwanangu,
Nataka nikupatie zawadi. Sele, ulizani umeniweza eh? Sasa hiyo ni chai tu, subiria chakula cha mchana na cha usiku pia. Wazungu wanasema dina.
Yo, mbwa nitakuua mimi.
Kisauti, naona unasumbuka sana kumtafuta huyo mtoto. Nisikilize nikwambie, yale yote yalikuwa ni maigizo tu, na hata kuja kwako ulikuwa ni mtego tu. Hivyo basi, hivi tunavyoongea, yule mtoto nimeshamuua. Unafahamu anayefuata ni nani? Otea basi.
Mwadawa, hii vita bado hujashinda, unajidanganya na kuhakikishia.
Nisikilize kwa makini, hiyo ni chai tu, cha mchana kinafuata. Baada ya hapo kuna cha usiku pia. Mimi ndo Mwadawa OG niliyofeli kwenye swala la huruma. Tutaonana baadaye.